Wakati niko darasa la 5 nadhani. Sasa madarasa yetu yalikuwa hapo kule. Sasa hapa hiki kuna kipindi kilikuwa ni chumba cha walimu. Makaga walimu hapa. Nyumbani kwetu mimi hapo nyuma. Sasa tukakodisha baskeli pale. Tulikuwa tunaendesha baskeli, alafu ilikuwa hairuhusiwi wanafunzi kuendesha baskeli. Nikakodisha, nikawa naendesha walimu kama wananichora tu. Na break time umeisha, sisi tunaendesha tu. Ukarudi. Ah, tukurudi siku hiyo. Hey, unajua? Tukaambia tunatafuta kwa nini tumeenda tumeendesha baskeli. Mama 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 walikimbia. Tukafatwa nyumba. Unajua kuja kufatwa na wanafunzi. Ai baba tumekula bakora. Kwa kutembea kwa kutembea. Sasa mtu anatembea kwa so nikiona hii kitu hapa na mtu anaendesha baskeli. Kumbuka walimu wako hapa na kuchora siku anaendesha baskeli. Yaani kwa saa 5 kama nikosea. Au la 6 au mwako tulivyokula. Tulipigiwa madarasa yao. Yaani kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu. La kwanza, la pili, la tatu tunaenda huku. Hizi zingine zimejengwa ni mpya sisi baada ya kumaliza shule. Jengo sio wa Japani. Na hii hiyo. So hii video naenda kama mwalimu, naenda kama teacher, Teacher D. Na concept ya video hii, kuna mwalimu anajiunga shule na kibinadamu, na mimi kama mwalimu na moyo wangu ni wanyama so kima namzimikia. So fuatilia story hii inaitwa nani? It's a very good story kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini humu ndani naitwa Teacher Nyani.